Mkutano, mwenyekiti.
Asante, asante, asante.
Mkutano umemalizika na mmepoteza wanachama 19 ambao kwa kipindi kirefu sana wamekuwa ni wanachama muhimu ndani ya Chadema. Mnajionaje baada ya kuwapoteza wanachama wenu hawa 19 ambao mmeshiriki nao mapambano kwa muda mrefu?
Tumesikitika, hatujafurahia hali hiyo, lakini imebidi.
Mwenyekiti, wamedai kwamba maamuzi yaliyofanyika ndani ni ya kihuni, na Halima kasisitiza kwamba Mbowe anajua haya ni maamuzi ya kihuni. Kuna jambo gani ambalo lipo hapo katikati ambalo labda sisi hatulifahamu, labda watu wengine walifahamu?
Hata mimi sijui, muulizeni yeye.
Anasema shughuli ilikuwa imemalizika hata kabla hamjawaita, tayari mlishafanya uamuzi wa kuwafukuza, jambo ambalo wanaona si sawa.
Maamuzi ya kuwafukuza yalifanyika tangu mwaka juzi kwenye kikao cha kamati kuu. Tangu mwaka juzi akijakaa kikao cha baraza kuu. Baraza kuu limekaa leo na wao walikuwa ni mashuhuda na wameona maamuzi ya wajumbe. Sasa wakilalamika maamuzi yalifanyika kabla, yalifanyika na wajumbe walikuwa wapi hao wajumbe? Wajumbe wamekuja leo na mkutano umekaa jana, wamefanya maamuzi wakiona. Sasa wanataka kusema maamuzi yalifanyika jana, yalifanyika na nani? Na kura zimepigwa mbele yao. Waache mambo ya kihuni.
Mheshimiwa, mtapeleka wabunge wengine bungeni baada yao kuondoka?
Ajibu hilo swali. Ajibu maswali tena.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, gari lake ndo hili hapa, akiwa tayari kuondoka katika ukumbi wa Mlimani City baada ya uamuzi wa chama hicho kuwafukuza rasmi wanachama wa bunge wao 19. Kumbuka walishafukuzwa na kamati kuu, lakini leo baraza kuu limebariki uamuzi huo, na kama ambavyo umemsikia hapo mwanzo mbunge Halima Mdee ambaye ni kiongozi wa muda mrefu wa Chadema, yeye alisema uamuzi uliofanyika ni wa kihuni, lakini mwenyekiti Freeman Mbowe pia amesisitiza kwamba uamuzi umefuata utaratibu na wao pia waache masuala ya uhuni. Sisi Wasafi TV tumemaliza shughuli yetu kutoka hapa Mlimani City ambapo shughuli ya baraza kuu la Chadema imemalizika. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe gari yake ndo inaondoka muda huu na viongozi wengine wa chama wakiwa wanamfuata nyuma, na shughuli hii imedumu kwa karibu masaa 16 kutoka ilipoanza asubuhi mpaka muda huu ikiwa ni saa 8 kwenda saa 9 usiku, bado wajumbe wanaondoka ondoka baada ya kumaliza shughuli iliyokuwepo hapa Mlimani City, ambapo pamoja na mambo mengine baraza kuu la Chadema lilijadili kuhusiana na rufaa za wabunge 19 wa chama hicho wakiongozwa na Halima James Mdee na wabunge wengine wengi akiwemo Esther Bulaya, Esther Matiko, Anatropia Theonest, wabunge wengine wengi kama Sofia Hebron Mwakagenda na wao pia walikuwepo hapa, Conchesta Rwamlaza na wengineo wote wamefukuzwa rasmi kutokana na uamuzi wa baraza kuu ambalo ndicho chombo cha mwisho cha kujadili kuhusiana na rufaa zao. Baada ya hapo hatujui nini kitafuata, lakini utaratibu ambao tumeambiwa ni kwamba Chadema itapeleka rasmi barua kwa spika wa bunge kumtaarifu kuhusiana na kuwafukuza rasmi wanachama hawa 19, na baada ya hapo watasubiri uamuzi wa spika wa bunge kama anawaondoa ndani ya bunge au la, lakini hilo hawako tayari kulizungumzia kwa sasa. Wanachoweza kukizungumza ni kupeleka barua ndani ya bunge ili kulitaarifu bunge kwamba Halima Mdee na wenzake 18, jumla wakiwa 19, wenyewe sio wanachama tena wa Chadema, na kama sio wanachama tena wa Chadema, maana yake kwa katiba ya nchi wanatakiwa kupoteza ubunge. Hilo litatokea au la hatufahamu, lakini Wasafi TV tumefanya kazi ya kukuletea kila kilichotakiwa kukujia kutoka hapa Mlimani City. Mimi naitwa Charles William. Asante kwa wewe ambaye umefuatilia kupitia Wasafi Media YouTube channel, lakini asante kwa wewe ambaye umetufuatilia pia kupitia page zetu za Wasafi FM na Wasafi TV kwenye Instagram.